Tanga hapa kama mnavyoona, wateja wako hapo wamepanga foleni, kila mmoja anaeleza kero yake na tunazitatua hapo. Na kero zilikuwa ni nyingi, lakini nyingine tumezitatua na nyingine tumezichukua tunazipeleka kwa ajili ya kuzifanyia kazi, na kama tulivyosema ni ndani ya muda mfupi basi zinapata majibu. Kwa hiyo wateja wako wamejitokeza kwa wingi sana. Tunashukuru na tuna imani kwamba zoezi letu hili litapunguza hata zile simu zinazopigwa kwa ajili ya kuelezea matatizo, lakini zitapunguzia wateja gharama ya kutoka hapa shule ya Tanga kwenda mpaka ofisini kwetu kwa ajili ya kuwa na shida ya umeme. Kwa hiyo tuko hapa, tutakuwepo hapa mpaka saa 11 jioni kwa ajili ya kuwasikiliza, na tukitoka hapa Jumamosi tutakuwa Peramiho kwa ajili ya kusikiliza tena kero za wateja wetu. Tutaendelea hivyo na wiki ijayo tena tutaenda maeneo mengine sasa ya wilaya ya Songea vijijini. Asante. Sikiliza, yani mtu na shida hii, nyumbani kwangu umeme uliingia lakini sipati umeme, labda nimeshafanya maombi lakini sijapata control number, yani vitu kama hivyo, labda remote yangu haifanyi kazi, hivyo tutakuwa tunawasikiliza. Kwa hiyo karibuni sana, na watakuja mtu mmoja mmoja ataelezea shida yake ni nini na ni changamoto gani anayopitia katika masuala ya umeme. Basi tutalitatua papo kwa papo, kama litashindikana basi tutalichukua, lakini tutalitatua ndani ya masaa 24. Kama ni ligumu sana, ndani ya masaa 24 tu tumelimaliza. Kwa hiyo jamani, karibuni sana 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 sana. Ya shule ya Tanga anaweza akaeleza kwanza, tukamsikiliza, alafu baada ya hapo turudi kwenye meza sasa kusikiliza mmoja baada ya mwingine na kulitatua papo hapo. Wataalamu karibia wote kwa ajili ya kusikiliza kero hizo. Mradi ule wa TANESCO pale ulipita, kuna maeneo ulipita, lakini haukumaliza mtaa mzima, si ndio? Sasa pale pale pia kulikuwa kuna mradi wa REA. Kwa hiyo kitu tulichokifanya pale, umeme utafika msikitini lazima, kwa sababu pale ni huduma ya kijamii, ni lazima ufike, na tuko kwenye taratibu za mwisho kwa ajili ya kufikisha pale umeme. Tuna mkandarasi yule wa REA anafanya, alishafika pale na akaangalia, tukakubaliana naye kwamba ni lazima umeme ufike msikitini. Kwa hiyo umeme pale utafika msikitini, na kwa sababu pale ni umeme wa REA na gharama zake ni shilingi 27,000 kwa umeme wa REA. Kwa hiyo tutafikisha pale. Kuna umeme wa TANESCO umepita pale, lakini umeme wa TANESCO pale tutauhamisha, tutapeleka upande mwingine ili wale wa REA waweze kupata nafasi ya kupeleka umeme pale. Kwa hiyo tunategemea mwezi huu wa 5 unaoanza mpaka kufikia tarehe 10 kwenye msikiti pale watapata umeme.
Kwa majina naitwa Paulo Rafael Ndunguru, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tanga. Kiujumla nashukuru kwa ujio wa wataalamu wa TANESCO. Niliposikia matangazo jana kwamba kuna kuja kufanya kliniki ya TANESCO nilifurahi na nilihamasisha wananchi wangu. Tulikuwa na kero ambazo mimi kama kiongozi nilikuwa naletewa karibu kwenye ofisi yangu kila siku. Kuna baadhi ya kero nilikuwa nashindwa kuzijibu, lakini zingine nilikuwa najibu. Zile zilizokuwa nashindwa kujibu nilikuwa nawasiliana na wakuu wa shirika la TANESCO kwa ajili ya kutafutia ufumbuzi. Lakini bahati nzuri leo wamekuja wao wenyewe, wameonana na wananchi, wananchi wameeleza kero zao. Hiyo nadhani kama mimi kiongozi wamenipunguzia ile adha ya kusema ya kujibu maswali, wamejibu wao wenyewe asilimia kubwa. Wananchi wangu wameuliza maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa kila siku, mimi nilikuwa nakosa majibu, lakini leo yamejibiwa na yanatatuliwa. Na mtu wa mahusiano yupo hapa, nadhani mhasibu yupo. Kero nyingi wamezipokea na watazijibu hapa hapa. Shukuru kwanza kwa shirika kutuletea umeme hapa Tanga, lakini pia sio Tanga yote imepata umeme. Kuna maeneo mengi yameachwa hayajapatiwa umeme, hayana miundombinu. Nilikuwa naomba kwa shirika lijaze sehemu zile ambazo zina nani. Siwezi kulaumu sana kipindi nasambaza hii miundombinu kulikuwa hapa Tanga ilikuwa haijajengwa. Lakini Tanga saizi ina takriban watu 4,000 na kitu. Kwa hiyo na kaya zaidi ya 2,000 na kitu. Kwa hiyo kaya nyingi hazijapatiwa umeme, zimejengwa kabla, zimejengwa baada. Zilizopatiwa umeme zile ambazo zijengwa kipindi kirefu. Lakini niombe sana shirika liendelee kusambaza umeme sehemu zilizobaki, hasa maeneo ya Kichangani, Milo, Mtoleki.
Kuna vipande vimebaki baki pale. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa huduma ya umeme na jinsi anavyotupambania wananchi wake. Asilimia kubwa wananchi wananufaika na huduma ya umeme. Umeme una faida sana. Umeme una faida, mabadiliko ni makubwa sana. Kwanza hata uhalifu unapungua. Yaani nyumba ikiwa na umeme hata uhalifu unapungua. Nguzo, nadhani hiyo ni kesi nyingine. Kama tunaweza tulishauriana na wataalamu hapa, ikiwezekana wao wataingiza kama mradi ili kupunguzia adha wewe mwananchi wa kata ya Tanga. Lakini kwa wale ambao wamekuwa jirani na nguzo, hii haipingiki. Kama alivyosema mtaalamu, tuseme tusubiri ofa. Ofa ni kitu ambacho kinakuja tu mtu akiamua rais mwenyewe akitangaza, basi kule inakuwa kimetokea. Lakini inapokuja ofa, wewe hujafanya wiring, anaweza kusema ofa ni ya siku mbili tu, wewe huwezi. Na ndio maana imefikia Tanga sasa kuna kero hizo kwamba ofa itangazwa mwezi huo mmoja. Mtu pale ndio anaenda sasa kuhangaika kumtafuta fundi na nini, anaanza kuhangaika sasa kutafuta nguzo, na ndio maana kuna hoja nyingine zinakuja kwamba mimi eneo langu halina nguzo. Nadhani majibu yalishatolewa. Kwa hiyo niwaombe watu wa Tanga, wa kata Tanga, hebu tufanye wiring nyumba zetu tuweke tayari. Umeme 321,000 kiangazi sasa inakuja, sio haba sana. Ila sehemu ambazo hakuna nguzo kabisa, kwa mfano kile kitongoji cha Mianzi nani hapa nani Maturubai, hiyo ni kesi nyingine. Maeneo ya Changani ile kule ya Machinjio, hiyo ni kesi nyingine. Hiyo ni maeneo hayaguswa kabisa na miundombinu. Kwa hiyo mwananchi kumwambia tu kwamba agharimie mwenyewe nguzo akafikie mpaka kule, shida. Tuliombe tu shirika tuharakishie miundombinu kwenye hayo maeneo ambayo hayajaguswa.